Wananiwakilisha.
Bwana Sarafina, tumekuona umeingia na usafiri wa kipekee kabisa katika red carpet siku ya leo.
Haijawahi tokea. Aha.
Uliwaza nini na kipi ambacho umekilenga siku ya leo kwenye usafiri kama huu?
Unajua upo nyonyo inatakiwa iendane na sanaa ambayo tu creativity ambayo tumetumia. Kwa kama unavyoona.
Tuongelee ukweli. Tuongelee ukweli. Kidogo imeonekana kama kuna utofauti. Hawajakuzoea watu katika Uswahili. Pengine kuna kipi ambacho tutakuwa umekifocus this time.
Mimi sipendi kujiweka kwenye box na vile vile napenda kufikia mashabiki wa aina zote. Kwa hiyo mashabiki wa Uswahilini, wakati wazungu, Wanyamwezi wote napenda kuwachukua. Kwa hiyo mimi sibagui. Yeah.
Utofauti wa Sarafina katika kazi umekuwa gumzo sana kwa wadada wengi ama katika mashabiki wengi wa muziki. Hii inamaanisha nini kwako na kipi ambacho unakilenga siku ya siku?
Unajua ni vizuri katika industry kuna aina tofauti tofauti za wasanii na kila mtu analeta kitu chake. Kwa hiyo na mimi nimeleta kitu changu na utofauti wangu. Naona watu wananipokea.
Tuongelee list ya wasanii wenzako wa kike ambao siku wa leo pengine labda tungetegemea waje kusupport. Tumeona list ya wasanii wa kike ni wachache sana. Kwa nini, iko vipi, unaiongeleaje?
Mwaka unanitega wewe. Wapo hao waliokuwepo wanatosha jamani. Wengine wakitaka kuja kusupport tuko ndo tunaanza shughuli, wanakaribishwa.
Nimealikwa ikufika ama?
Sijajua kwa kweli, wanaweza wakajibu vizuri wao, lakini sisi kama si ndo tumefika?
Ndio.
Tupo nyonyo.
Tupo titi.
Shughuli ndo inaanza. Kwa hiyo kila mtu anakaribishwa to join na yeah, kwa hiyo anakaribishwa kila mtu to join. Ni bure. By the way.
Okay, sawa bwana. Kwanza hongera, mimi nimekupenda na idea yako mpya.
Asante.
Sawa, kwenye hili swala ambalo mwenzangu ameweza kujaji hapa, tumeona watoto wa kike sometimes mnakuwa mna support, lakini kwenye majambo kama hivyo wanakuwa wengi hawarespondi na kuto kufika.
Asante.
Kwa hiyo Sarafina, unaiwekaje hii? Watu kama watu wa kike mmekuwa sio kupiga tena push support kwenye collab yako ya mwisho ambayo ilitoka na mtoto wa kike, changamoto zilitokea za hapa na pale nini eh? Unawekaje watoto wa kike kama mna matatizo fulani hivi mnakuwa nayo?
Nafikiri industry yetu inakuwa na mambo mengi ya kujifunza kwa kweli. Hii ni mojawapo. Kwa kweli ni changamoto, lakini ni mojawapo. Nafikiri tunavyoendelea kukua, watu wataona umuhimu wa kusapotiana katika kazi kama hizi, kwa sababu at the end of the day tunataka kupeleka sanaa ya Tanzania katika international levels. Kama wenzetu West Africa wanasapotiana na kwingine kote duniani wanasapotiana, kwa nini sisi? Kwa hiyo tunajifunza.
Okay, sawa. Okay, sawa. Hilo swala la East Africa limekuwa ni wimbo sasa. Sio kama East Africa kama Nigeria wanasapotiana, lakini hatuoni kibongobongo ile kuthubutu bana. Sarafina kwa nini asiwe front kuambia wasanii wenzake kwamba hey, we need to stop these dramas, tusapotiana kweli kweli.
Wewe mwaka unataka kunichonganisha. Lakini mimi nimekuwa nikisema hapa na pale kwamba ni vizuri tukaungana mikono kwa sababu wote ni Watanzania na wote tunataka kuitangaza Tanzania kupitia sanaa yetu. Kwa hiyo tukisapotiana tena wanawake kwa karibu zaidi inakuwa vizuri. Nafikiri ni kitu ambacho watu wamezoea kwamba hakipo, lakini tukifanya tunaweza na tunaweza kufanya. Kwa hiyo nafikiri si tatizo, tunajifunza na tutafanya. Imeanza na mimi.
Upo nyonyo?
Upo titi.
Mimi nahisi watu wengi walikuwa wanatamani kujua hivi wasanii wa kike wa Bongo Flava Tanzania wapoje, maana chemistry yao wanavyoishi imekuwa tofauti kidogo na wanamuziki wa nchi nyingine ya tofauti na Tanzania. Labda kwako wewe Sarafina, toka uingie katika game, unawaonaje wanamuziki wa Tanzania wa kike wanaishije bwana, wapoje?
Kwa kweli mimi sijapata bahati ya kujua huko maishani kwao wanaishije, lakini mi naona tu and kwa kweli siwezi kuongelea in details kwa sababu mi naona watu wanapambana tu, wanafanya kazi kwenye kazi, wanafanya kazi na wanatokea kwenye kazi, lakini kwenye masuala ya maisha yao jinsi wanavyoishi kwa kweli hiyo ni nini kitendawili eh? Kitendawili upo nyonyo?
Ipo titi.
Umejaa tele.
Sarafina, sawa. Kwa muda mchache ambao umesha participate ndani ya game, kuna kitu gani kikubwa ambacho unaweza ukakiongelea katika engo ya wasanii wa kike Tanzania ambacho mwanzo pengine labda ulikuwa haukifahamu kabisa, lakini toka umeingia kwenye game umekutana nacho kwenye industry?
Haya maswali chonganishi jamani. Mimi nafikiri kwanza niwapongeze, wanafanya kazi nzuri. Mpaka hapa nilipofika naona wanafanya kazi nzuri, lakini naona tunaweza tukaongeza tu nguvu katika kufanya kazi pamoja, kwa sababu collaborations za wasanii wa kike ni chache. Kwa hiyo kama nilivyoanza mimi, kama nilivyokuwa mfano, kama walivyosema, nimefanya collaboration na Ruby number 1 na imefanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kuendelea kufanya mambo kama hayo zaidi na zaidi, kwa sababu kwenye industry watu hawayapati kila leo.
Yeah.
Ujio wa Saraphina na kasi ya Saraphina katika kazi mpaka kurudi katika show imekuwa ni mkubwa sana. Hii ulijifunza kupitia kuona udhaifu wa wasanii wa kike Bongo Flava wanavyofanya, ama ulijifunza ama kwa kupitia nini? Maana umekuwa tofauti sana.
Vitu viwili, kimoja ni kwamba kabla hujafanya kitu chochote kile lazima ufanye research. Lazima uangalie. Kwa nilikuwa naangalia kwa mbali, tunaangalia game ikoje, naangalia watu wanafanyaje. Of course haijakamilika, kwa hiyo unahitaji vitu gani ili uongeze. Yaani wewe unapitaje ili watu wajue kwamba ni tofauti. Kwa na mimi nimekuja na style yangu kama unavyoona, na performances definitely kuna muda kama zilikuwa zimepoa sana kwa wasanii wa kike. Lakini yo, I'm challenging y'all.
Wanasema wewe ndo fundi wa performance.
Mimi nafikiri siwezi kuratify ulichosema, lakini naweza nikasema kwamba kwa sababu nimepokea tuzo ya best female performer, labda hilo naweza likajibu swali lako.
Swali moja. Saraphina, umeachia kazi nyingi sana na kubwa sana, mojawapo number 1 na Ruby, lakini tunaona Uponyonyo ndio umeandalia video premiere. Why Uponyonyo? Kwa sababu tunaona kazi za nyuma kufanya kitu kama hicho.
Nafikiri ni katika stages za ukuaji wa sanaa yangu. Kwa hiyo sio kila siku link kwenye bio, link kwenye bio. Siku nyingine tukutane kama hivi, nitegetege na maswali yenu, niwajibu hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri katika ukuaji ni stage ambayo tumefikia, na nafikiria ama tunategemea kufanya vitu vikubwa zaidi. Yaani huu ni mwanzo. Yeah.
Swali langu Saraphina. Tunaweza tukazungumza mengi lakini video haijatoka.
Yeah.
Yaani haijatoka rasmi kama hatujapata nafasi ya kuiona.
Yeah.
Na nijibu ndio tukisema kwamba tutazame video alafu turudi tuongee mengine.
Ni sawa vyovyote vile, lakini ukiniuliza sana maswali ambayo yapo kwenye video, nani katengeneza, sijui imekuwaje, locations zilikuwaje, hapo sasa ndo siwezi kukujibu. Kwanza nicheke, itabidi usubiri uangalie itakavyowekwa pale.
Labda tujue kitu kimoja. Malizia. Pole pole. Slow mwanangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Okay, anyways, kuna mtu aliniuliza pale hivi Rostam ipo, nikasema kwa kuwa Stamina anakuja tutamuuliza hilo swali. Rostam bado ipo?
Ushakusikia tumesema imevunjika? Hatujawahi. Kwa hiyo Rostam ipo na itaendelea kuwepo.
Ishara ya kitu kuwa hai ni kuwa active, kuona harakati zinaendelea vipi, au sio? Rostam ni kitambo kidogo tujiona zile harakati. Sawa, tunasema dunia utandawazi. Yuko Marekani anatuma tu mafaili, ngoma tunaziachia. Mbona hatujaona zile amsha?
Mara mwisho nimetoa mimi album ya Paradiso. Tulipeana gap. Inakuja album ya Roma, inakuja album ya Rostam, zinakuja project za Rostam. Kwa tuliipiga pause kidogo kwa ajili ya kupisha na vitu vingine pia viende, kwa sababu hatuwezi kuwa tunafanya vitu vyote kwa wakati mmoja. Tutoe ngoma ya Rostam, tutoe ngoma ya Roma, tutoe ngoma ya Stamina. Kwa sababu kama hivyo pia Roma naye hajatoa ngoma karibia mwaka na sijui unanielewa, lakini ilikuwa ni kupisha albamu yangu mimi na project zangu mimi, lakini kila kitu kiko vizuri na maproject yapo kibao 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 kibao.
Pengine kuna mashabiki ambao mmewatengeneza kwamba pale Stamina kimix na Roma ndio kuna mashabiki ambao mliwatengeneza. Hawa mashabiki mbona kama mnanyima ile ladha ama chakula ambacho wanakihitaji?
Watulie, kwa sababu walianza kumjua Roma peke yake, wakanjua Stamina peke yake. Hii mwaka wa 13 wametujua sisi juzi tu, kwa hiyo watulie, waendelee kutusubiri. Sisi tutazidi kufanya kazi zetu, na kazi zetu sisi kama kawaida hatukurupuki. Kwa hatuna haja ya kuharakisha chochote. Yeah.
Inamaanisha kwamba ukimya bado utaendelea kuendelea kuwepo.
Hauwezi kuendelea kuwepo, ndio maana nimekuambia kuna project nyingi za sana za Rostam zinakuja. Tena mtegemee sana Roma.
Tumtegemee sana Roma.
Kwa sababu tumepeana gap. Mimi nimetoka kutoa album juzi tu. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu ya Roma. Akitoka Roma tunakuja Rostam. Utaratibu lazima ufuatwe mzee. Hata hizo project hizo zisikia za Rostam tulizipisha project solo kwanza. Huo ndio utaratibu wa kundi.
Okay,
Nini ambacho mlikigundua mpaka kujaribu kubadilisha format?
Ni kama kwenye mpira tu.
Ukiwa na striker huyu anazingua, afunge, unamuingiza striker anayefunga. Format ni zile zile, formation ni zile zile.
Inawezekana kuna changamoto ambayo labda mlikutana nayo pengine mkaamua kubadilika, kwa sababu mwanzo mlikuwa mnakuja vizuri na hakukuwa na tofauti yote, hamkufanya mabadiliko yote. Ina maana hadi kufanya mabadiliko inawezekana kuna chochote ambacho mlikiona.
Hata kwenye familia ukizaa mtoto mmoja akija wa pili lazima kuna vitu ubadilishe. Kwa hiyo hizo ni formation za kawaida kwenye muziki.
Kuna watu wanaona labda pengine watu wazima waliofika shingoni
Kwenye nini sasa yani?
kwenye game, kwenye harakati, ndio maana tukaamua kubadilisha formula.
Kwa nini? Kwa nini? Hamna. Sisi ni watu wazima na tunajua game yetu tunavyoifanya. Kwa hiyo mtu wa nje hawezi kutupangia sisi cha kufanya. Sisi ndio tunajua wenyewe kipi tunafanya. Kwa hiyo ninachokwambia ndio hichi. Labda kama wewe una chako ambacho sijui kama upo kwenye group letu. Kwa hiyo sijui. Yeah.
Okay. Sawa. Nice bwana. Rostam mlifanya vizuri. Bado Tanzania wanalia na Rostam hapo hapo kwenye Rostam. Still bado tunang'ania hapo hapo kwa sababu watu bado still wanahitaji.
Bwana, haya swali nauliza sana mimi kwa sababu mimi rahisi kunipata niko Tanzania.
Pengine labda hii ndo kasi ambayo ilichangia kukimbia kwa kasi sana kwa albamu ya Paradiso, maana kwa muda mchache ikafikisha idadi kubwa sana ya watazamaji na haijawahi kutokea katika waimbaji wa hip hop kutoka kwa muda mrefu zaidi.
Sisi tunaandaa vitu vyetu bwana. Ndio maana hata albamu yangu ina 5.6 million ndani ya muda mchache wa miezi mitatu, lakini media haziongelei vitu kama hivyo. Achievement yangu mimi hakuna msanii yote wa hip hop wa recently ambaye amefanya hiyo. Si unanielewa? Kwa hiyo sasa lazima nijipe mashavu babu, wewe vipi? Si unanielewa? Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya kuzungumzia. Sisi tunavipa gap vitu vyetu ili viweze kuwa vikubwa. Hatukurupuki. Ingekuwa hivyo tuna magoma kibao geto. Tungekuwa kila siku tunatoa ngoma tu, lakini lazima utoe ngoma kwa utaratibu maalum.
Inawezekana ili ikawa ni funzo pia, kumbe watu wanakurupuka, ndio maana magoma hayakai.
Ndio maana utakuta mtu ametoa ngoma 9. Zote hazijaenda. Ni kwa sababu una haraka, unaona ukirekodi leo hili noma, wanao wakwambia oya tunawaua, unamuua nani babu? Muziki lazima ujipe time mwanangu. Huwezi kuwa kila siku unakurupuka tu magoma magoma sababu siku hizi muziki umekuwa biashara, vitu lazima vikulipe, lazima utengeneze na means za biashara mzee. Sio tu kumfaidisha shabiki, lakini na wewe pia unafaidikaje? Mashabiki hao hao ndio tukidondoka wanakuja kusema ah, kumbe alikuwa hana hata maendeleo. Si unanielewa? Kwa lazima utengeneze vitu vyenye mantiki.
Sawa, Stamina, kwa CV ambayo imefanya poa albamu yako, na imani ni rahisi kumapproach msanii kutoka nje na kufanya naye ngoma.
Hivi Stamina,
Vipi international collaboration?
Zipo.
Check Nigeria, South Africa.
Zipo hata kwenye album ya Rostam zipo, za kwangu zipo. Kwa hiyo kila kitu kipo. Labda kama unataka tu nianze kukuambia mipango yangu ambayo ni ya muda kweli, inabidi tukae hapo, tukae tunywe nikuhadisie.
rekodi aliyoweka Stamina katika albamu yake ya Paradiso, je, kuna mtu yote anaweza kaivunja? Maana ilikuwa kasi ya
Yes, hamna rekodi isiyovunjika duniani. Yoyote anavunja rekodi kwa muda wote tu. Hamna rekodi isiyovunjika duniani.
Mara nyingi tumekuona ukaribu wako na Makonde, I mean Konde Gang, lakini ni adimu sana kukuona na timu ya WCB. Hivi kuna utimu wowote hapa katika
Sina timu mimi. Timu yangu Yanga, Barcelona ndo timu zangu. Kama kuna timu nyingine ambazo nyinyi mnazijua, basi hizo sizishabikie.
Stamina, tumesikia kwamba baba yako Professor Jay katoka hospital leo.
Good news manega. Na leo ndo siku yetu ya furaha kabisa. Mtu ambaye alikuwa anapambania afya yake kitandani kwa muda mrefu leo ameruhusiwa kutoka na yuko sehemu maalum. Au ni maendeleo kwenye game yetu ya muziki kabisa kiujumla.
Alivyokuwa hospital ulibahatika kwenda kumtembelea?
Mara moja, kwa sababu pia ilikuwa stricted kumuona, ilikuwa sio rahisi kumuona. Kwa hiyo nilibahatika mara moja, yes.
Okay, wewe ni mshikaji wa karibu sana na Roma na of course kuna vitu vingi ambavyo mnaongea. Nataka nirudi nyuma kidogo, kuna kipindi shemeji yako mke wa Roma alipostiwa kwenye page ya Mange Kimambi kuwa amechafua hali ya hewa. Yes, na kumbuka yes, mke wake Roma mwenyewe akaongea, na ningependa kujua labda kwa sababu ni habari zilikuwa za kushtusha kidogo kwa mtu ambaye yuko Marekani, mke wake yuko Tanzania na vitu kama hivyo. Labda Roma alikucheki kipindi ambacho zile stories zina make headline kwenye mitandao na nini.
Ah, mimi sijaziona.
Lakini zilikuwa popular pia katika peji za udaku.
Sijaangalia. Sina cha kukujibu mwanangu. Sijaona. Unayo hapo nionyeshe.
Na mpaka
Unayo? Sijaona.
ilifikia hatua mke wa Roma alimpeleka polisi yule dada ambaye alo.
Basi hivyo vitakuwa vitu vya kifamilia mpaka sivijui.
Kwani Stamina kwa siku unaingia mara ngapi kwenye social network?
Ah, mimi mara nyingi mimi unajua napenda mpira. Ndio kitu changu kikubwa. Mimi hata vitu nilivyovifollow mambo ya mpira, muziki kidogo, mambo ya movies, mimi ndio mambo yangu. Kwa hiyo kuna vitu vinanipita pita vingi sana sivifuatilii. Hata hiyo story nitampigia Mama Ivan kesho anihadisie vizuri. Alimpeleka mtu hospitali na wapi? Hospitali au polisi? Do noma sana. Ilikuwa ni nini?
Alichafua hali ya hewa.
Ah, okay. Safi. Basi hao ni mambo ya kifamilia, wanayajua wenyewe yani.
Okay, sawa.
Stamina, kwanza pongezi. Tunaona ngoma ambayo umefanya wewe na Nay na Mabantu inaenda viral na sasa hivi iko trending. Ulifikiria nini kufanya kazi na Nay lakini pia na Mabantu?
Nay mshikaji wangu, rafiki yangu, mwanangu, hata nje na huu muziki wenyewe. Nipo naye kila siku. Alafu Nay sio ngoma yangu ya kwanza. Ngoma yetu ya mwisho kufanya na Nay ilikuwa noma. Ilikuwa huko kwenu vipi? Ilikuwa ngoma noma. Alafu tukaja tukakutana kwenye kijiwe Nongwa na Rostam. Kwa ni mtu ambaye nimekuwa nina kawaida kufanya naye kazi. Mabantu wadogo zangu tunaheshimiana, tumekutana kwenye track. Na track imekuwa kubwa kwa sababu ya serious na labda kuheshimiana kwetu. Kwa hiyo ni good news na ni hongera nimpe Nay kwa sababu ile project Nay ndo ameishughulikia sana kuanzia videos sijui nini kila kitu. Kwa pongezi nyingi zinaenda kwake, tunashukuru.
Okay, sawa. Kipi ni anakitazama Stamina before hajafanya collaboration na mtu aina yoyote ile?
Mimi sitazami chochote zaidi ya muziki mzuri. Na kwa record nadhani katika wasanii wa hip hop mimi naongoza kufanya ngoma na ma underground. Kwa sababu na mimi nikipata kitu kizuri na hisi naweza nikaweka, mimi naweka. Hamna process yoyote tiba hela sijui mengi, no, muziki ni hisia. Kwa sababu hata hiyo hela nitakayomcharge huyo underground yes, nipa bado hajafanikiwa. Sio, unanielewa? Kwa sometimes tunatoa support na muziki ukiwa mzuri ndo kabisa. Sababu michizi muziki, kwa hiyo muziki ukiwa mzuri tunafanya tu mwanangu, hamna ma process yoyote.
Sawa, umesema ni miongoni mwa marapa ambao wanaongoza kufanya kazi na underground.
Yeah.
Lakini kuna watu pengine wanaweza kutumia platform yako kwamba kwa sababu uko fair, uko peace nini, kutumia vibaya bwana, kwamba brother Stamina iko cheap, that's why nampata kiurahisi.
Sio mbaya. As long as niko hai. Sio mbaya maniga. Wacha wa enjoy. Hawezi kuenjoy nisipokuwepo. Kwa muda wao wacha wa enjoy.
Okay, sawa.
Wewe kuhusu kuitwa cheap, sio expensive, vitakuumiza kichwa tu hivyo vitu bwana. Expensive nini mwanangu? Mbele ya Mungu hamna kitu expensive.
Okay, sawa. Hebu sorry, soko baya, unahisi marehemu Mangwair angekuwepo hai, ili game ya hip hop sasa hivi ingepush zaidi hapa ambayo leo imefika?
Kumzungumzia kwanza marehemu sio kitu kizuri, tuanzie hapo. Alafu kumzungumzia marehemu kwenye maendeleo ya mziki pia sio kitu kizuri. Kwa hiyo cha msingi Brother Ngwea amepumzika kwa amani, tumwache apumzike kwa amani. Tusimleteletee sana maswali mengi na vitu vingi.
Kwa ukaribu uliokuwepo kati ya
Stamina ni mmoja kati ya
Nani anauliza hapo sasa?
wasanii ambao walishuhudia zoezi la utoaji wa mirabaha kwa wasanii, na juzi kati tumeona limezua mjadala mrefu sana bungeni. Mheshimiwa Babu Tale, Mwana FA walilizungumzia kwa upana na wakatolea mifano baadhi ya wasanii akiwemo Lulu Diva na Marioo, namna ambavyo mirabaha ilitolewa. Kwako nadhani COSOTA na walikosea wapi ama walipatia wapi?
COSOTA popote walipokosea, BASATA popote walipokosea, ile ni serikali. Sio, unaelewa? Kama wao wameona sehemu ambapo imekosewa na pamepigiwa kelele, bado ana nafasi ya kurekebisha. Mtoto ndo kwanza kazaliwa. Si unaelewa? Hatuwezi kuanza kumwekea vitu vingi, mtu subirini akue. Maana yangu ni kwamba mirabaha ndo kwanza tumepata. Kwa hiyo matatizo yote ambayo yapo nayo yanaongelewa na wanaoyasema huko bungeni wapi wanasaidia. Kwa hiyo serikali ni yetu, mimi ninavyoamini serikali ni sikivu, itasikiliza, then itafanyia marekebisho popote ambapo hapako sawa.
Kwako kauli ya Babu Tale uliipokeaje kauli ya Babu Tale?
Na mheshimu Babu Tale ni kakaangu wa Morogoro kabisa, tena wa Kujumba. Kauli yake ilikuwa ni sawa kwa upande wake. Mimi siwezagi kujaji mawazo ya mtu kwa sababu kila mtu anasema kitu ambacho anakiona yeye ni sahihi. We nani upinge? Na pia ameiongelea tasnia. Ukiachana mbali na vitu vingine vya kuongelea, si Kasimu Luludiva, ila ameiongelea tasnia. Inabidi uwe cha kwanza uwe proud of that, kwamba bado yupo kwenye mapambano haya ambayo sisi tunapambania. Kwa hiyo all is good my nigga.
Watu wote kwa wale ambao walisema alikuwa kama anapambania upande wake, Kasimu Mganga msanii wake,
Sipendi hayo mambo ya wale hayo. Akina nani?
Babu Tale.
Ah, yani hao wanaosema akina nani yani? Mimi siwajui.
Ni hao wasanii pia nao.
Sijawaona, sijawasikia. Mambo ya watu achana nayo mwanangu.
Okay, kwa ukaribu uliokuwepo kati ya Stamina na Harmonize, tutegemee kusikia ngoma ya aina yoyote ile?
HARMONIZE mwana kabisa, tuna bang nini unyama kabisa. Tegemea kusikiza ngoma kwa mtu yoyote, sio Harmonize. Mbona umesema tu Harmonize? Wako watu kibao sijafanya nao kazi. Kwa tegemea kusikiza. Mimi sina utimu, sina beef na mtu yoyote wala sina upande wowote. Kwa hiyo niko free kufanya kazi na mtu yoyote. Kwa nini hamniulizi maswali mengi ya Saraphina na ndio anahusika na huu mchongo? Hamna eh?
Saraphina shamuongelea sana.
Eh?
Shamuongelea sana.
Ah, basi niende.
Basi bana, sio kachiki kichupa basi.
Au sio? Ah, unyama wanangu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.